Huku taharuki ya utekaji nyara kwa wakosoaji wa serikali ikitanda, muungano wa vijana wa Gen Z kaunti ya Mombasa wameipa serikali makataa ya masaa 24 kuwaachilia Wakenya wanaodaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama. Kinyume na hayo, watashiriki msururu wa maandamano kuanzia juma lijalo.
When we lose our fear, they lose their power.
Wakiongozwa na Walid Sketi, vijana hao wameikashifu serikali kuu na vitengo vya usalama nchini kwa kujitenga na madai ya utekaji nyara.
Ikiwa polisi, ikiwa National Intelligence Services, ikiwa the presidency, ikiwa the ministers wanaweza kujitokeza leo na kusema ya kwamba wao pia ni kama sisi, hawajui ni kitu gani kinaendelea, basi wameshindwa na kazi, wameshindwa kutulinda, wameshindwa kutupa usalama. Ikiwa serikali itaweza kukosolewa, alafu siku ya pili yule ambaye amekosoa serikali tusikie amepotezwa, basi jibu ni moja, tunajua ni nani amempoteza yule ambaye aliyepotea.
Kauli yake imepigwa jeki na Lydia Adhiambo akiwahimiza Wakenya kuchukua hatua wanaposhuku visa vya utekaji nyara, huku wakishinikiza sheria kufuatwa watu wanapokamatwa kwa kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka, bali sio kutekwa nyara na kuteswa.
We want our comrades wenye wamekuwa abducted to be released within 24 hours.
Release them now.
Release our comrades.
Unconditionally.
This is not a request. Hatukuji hapa kupiga magoti, tumechoka kubembeleza this government. We are demanding, and if you do not act on Monday, tutakuwa streets.
Tunafaa kwenda streets on Monday.
Tutaenda streets, we will act and there will not be peace in this country. And we are coming for each and every person who comes with this amevaa civilian kutuambia yeye ni polisi na kushika mtu.
Ikiwa tutapata mtu yoyote anashika kijana bila ya kutoa beji ya kujitambulisha kwamba yeye ni polisi, yeye ni askari, tutafanya the citizen arrest. Sisi tutamshika na sisi ndio tutampeleka kotini, kwa sababu sisi si wavunjaji sheria Sisi tunaheshimu katiba.
kabisa.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akitoa hakikisho kwamba serikali itakomesha visa hivyo, huku aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua akitishia kufichua wahusika wakuu wa vitendo hivyo. Viongozi wa kidini ni miongoni mwa makundi mengine ambayo yamekemea utekaji nyara, wakisema kuwa visa hivyo vinahujumu haki ya Wakenya kujieleza na hivyo kukandamiza demokrasia. Paul Munio, PAULS Media.
Fear.
They